Wema alipendeza, lakini Wema limemkuta tatizo lile lile la Niffer, la kwamba kwenye shughuli umevaaje nguo nyeupe tena yenye maurembo yale, yenye ukubwa ule uliochanua.
Lanifa, kwamba unavaaje yenye maurembo. Okay. Mm. Okay, kuvaa nguo nyeupe inaweza isiwe sana big deal, lakini ilivyochanua kama bibi harusi vile vile ndo inaweza inaleta tafsiri tofauti. Kiprotoko ni kuambia ugugu umekuwaje?
Mama na protocol, ndugu yangu, protocol, nadhani kuna protocol.
Mm. Mm. Eh.
Protocol hamna, ni ile tu kwamba huenda tumejijengea sisi na ule uhambo kwamba nikialikwa shughuli ya mwenzangu, kwa sababu inajulikana kwenye reception bi harusi lazima atavaa nguo nyeupe, so ili nisimu outshine au ikatokea tukafanana the way tulivyovaa au ndo kumu outshine huko, yani nikamfunika au nikaonekana asijulikane bi harusi ni nani, ndipo pale ambapo kibinadamu tunaona nisivae nguo nyeupe yenye urembo wa kuashiria kama biharusi.
Mm. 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 Au ukafanana ukamfunika. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu atatafuta nguo yake nyingine huko, hata ikiwa na marembo vipi, lakini isipokuwa nyeupe wala hasemwi, hutasikia huyo mtu anasemwa.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa na marembo yale ya afu ni nyeupe, hapo lazima ibue hisia za watu.
Mm.